Katika between 40 na 60%, bado hayuko fully. So ukiangalia ile power yao ya actions bado haziko enough. So of course nataka commend, kitu muhimu sana ni tulikuwa najaribu kubalance that wachezaji wasiingie katika ile ability ya injuries, but of course niko na jinsi ambavyo wamejicarry katika game. Of course kupata ushindi ni kitu muhimu in terms of kwa hii level tunacheza. So kwa timu yangu sasa sina any panic kwa sababu percentage ya fitness ya wachezaji wangu ni between 40 and 60%. Lakini kitu muhimu ni kuwa sisi kama Coastal Union, of course wachezaji katika level ya juu wanajengwa wacheze mechi. Of course mnajua tulimaliza ligi pale, walikuwa wako katika likizo, so wamerudi katika likizo sasa hivi, so tunaanza tume assess kwa two trainings at least kukuja, na pia tuko na new players, so kwa sasa hivi naweza kasema bado hatuna ile power zaidi ya kuweza kwa ushindani, but kitu muhimu kuwa ni yale mavipengele za mpira wanajaribu kuleta katika mechi, alafu tunaona jinsi ambavyo tunazidi kudevelop.
Kocha, leo hakuna Matampi ambaye ni mlinda mlango namba 1 wa Coast, lakini hata center forward wako raia wa Kikongo pia leo amekosekana. Tatizo ni nini na hata kwenye benchi hawajakuwepo?
Yeah, tatizo ni simple, tuko kwa pre-season. Unaweza kauliza ndugu yangu Yanga ama ndugu yangu Simba ama ndugu yangu Azam kwa nini hakucheza, lakini sisi kama Coastal Union lazima tungekuja tuchezea mashindano kwa sababu tunayatambua ni ya maana. Coastal Union wamekuwa zaidi ya miaka 35 hawajacheza hii CECAFA, hawajacheza international match. Kwa hivyo sisi tuko na hari ya mechi lolote ambayo iko kwa level a little bit higher, then tutaka kucheza. Hiyo ndio decision, kwa maana tunacheza CECAFA kwa sababu CECAFA iko na over 11 countries. Kwa hivyo sisi kama Coastal Union inamaanisha tunaenda kudhihirisha katika hii nyanja yetu, na namba 2 tukiprepare ourselves katika nini shirikisho. So kitu muhimu sasa hivi ni utajua kwa pre-season, si kila mchezaji atarudi in time. Na jinsi ambavyo nimekuelezea, nimekuwa na mazoezi mbili peke yake ndio tuweze kucheza mechi ya leo. Kwa hivyo pia nataka kupea wachezaji wangu kongole. So timu yangu sasa hivi haiko na full power. Ukirate game ya leo utaona ni 40%. Kwa hivyo hata nafikiri anapea club nzima kongole kwa sababu kama nimefanya mazoezi siku mbili peke yake, ndugu yangu, pia lazima tukue fair na wachezaji. Matampia yuko, Gwalala yuko, Abdalla yuko. So wachezaji wengi sana hawajaresume. But kitu muhimu sana ni sisi lazima tuheshimu yale hii competition kwa sababu CECAFA ni competition kubwa sana katika eneo letu. Ndio kwa maana si kama Coastal Union, kama kocha nilitake decision ya kuweza timu yetu iweze kubali kucheza katika hii competition, sivyo? So hapo tunahitaji kongole, ndio ama hapana?
Kabisa, ndio.
Asante sana ndugu zangu.
Kocha Lameck Lawi hayupo kwenye kikosi, lakini pia taarifa kwamba kuna sintofahamu za Lameck Lawi zinaenda kuathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye kikosi chako.
Hapana, kitu cha kwanza Lameck Lawi, nashukuru Mwenyezi Mungu aliweza kucheza timu letu la taifa katika game ya Taifa Stars na Zambia. So ndaambia Lameck Lawi congratulations kwa sababu sisi kama Taifa Stars tuliweza kufunga Zambia 1-0. So Lawi ni mchezaji international player. Kitu muhimu ni anatokea Coastal Union, tumefanya kazi kwa bidii, tumemimprove. So swali ni nikikuuliza sasa hivi, sare ya mwisho yenye Lawi alivaa ilikuwa sare ya timu gani? Kuna swali lingine?
Shukrani kocha.